Kufuatia msururu wa vitengo vya usalama kunyoshewa kidole na umma uliojaa hamaki kufuatia mauaji ya kinyama ya watu 147 katika chuo kikuu cha Garissa, Rais Uhuru Kenyatta kwa mara ya kwanza hadharani ameelezea hisia zake.
And we will not face these challenges by running away. My government will always be ready to admit where it is wrong and to correct mistakes that we make in order to further strengthen and secure and protect and build a prosperous nation.
Rais Kenyatta ambaye alikuwa akizungumza katika kongamano la 21 la kanisa la PCEA la Mtakatifu Andrea jijini Nairobi, amesisitiza kuwa kamwe kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa.
That success will not come from the actions of government alone. It will take each and every one of us to play their part and to play their role. If we are to end terrorism, we must agree to come together as a nation since our independence that has preached, practiced religious tolerance, to say that we must join hands together and defeat those who preach intolerance.
Donda la ugaidi limewaangamiza Wakenya zaidi ya 400 tangu Rais Uhuru Kenyatta kuchukua hatamu za uongozi Machi tarehe 4 mwaka wa 2013. Na ingawaje serikali inazidi kuwahakikishia Wakenya usalama wao, kibarua kikuu zaidi kwa serikali ni kutegua kitendawili cha mashambulizi ya kigaidi yanayoongozwa na kundi haramu la Al-Shabaab. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.